Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Mliona kidogo siku mbili tatu tulikuwa tuko bize kidogo, nilipata msiba wa shehe wangu mkubwa, shehe mkuu wa mkoa wa Mtwara, Shehe Mangochi alifariki. Kwa hiyo tulikuwa tuko msibani, alhamdulillah tumempumzisha salama shehe wetu, na kidogo nilikuwa niko Mtwara kwa ajili ya mazishi na nimerejea leo hii kutoka Mtwara. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Lakini kabla ya kuendelea, ndio maana tukapenda kuwasisitiza watazamaji kwamba chochote kitu ambacho unaweza kuwa nacho unaweza kuchangia kama emergency kama hii iliyotokea ambayo hatukuwepo kwenye kipindi, kwa sababu sisi kipindi chetu huwa ni kila siku tunarekodi kupitia kwa simu, lakini laiti tungeweza kuwa na kamera, basi tungeweza kurekodi kipindi ambacho cha wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo hata kama ninakopo sipo au inakuwaje, kwa hiyo tunaweza kurusha kwenye YouTube kipande kimoja baada ya kimoja, lakini tukiwa na kamera.
Kamera.
Lakini kwa sababu tunatumia simu na simu ni kila siku tunarekodi. Au sasa Kajole?
Na kitu simu ni kitu personal, Babu Seif.
Yeah.
Bora hata ukiwa na kamera waweza ukampa mtu mwingine, bwana endelea na hii kazi.
Kuna mmoja juzi alikuja na kamera moja, alinipigia simu, alikuja hapa akakuta mimi sipo, alikuwa ana D Mark II ambaye akanambia mimi baada nitakuuzia kwa milioni 1, na kati hiyo D Mark II inakaribia milioni 2 na kitu au milioni 3.
Nauza.
Umeona? Lakini alikuwa na shida kwa milioni 1, mimi nimeshinda, mimi niko mbali, sina hela kulipia. Lakini eti tungekuwa tumechanga hii hela kwa milioni 1, tungeweza kuipata kamera kwa bei rahisi tu.
Da.
Sure, eh? Kwa hiyo wakati tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, unakumbuka pale tulipoishia Ras Kajole pale?
Nakumbuka Babu Seif.
Pale kwa watu walikuwa wanapopita pale.
Nilikuwa mining bag kule, nilikuwa natembea kule.
Yeah, asante.
Basi Babu Seif siku ile badala ya manake nilisharudi zangu Rylands kule.
Yeah.
Sasa nikawa nafikiria kuhusu maisha ya Bunju, jinsi anavyoishi kule mining bag.
Yeah.
Basi ikapita Babu Seif, mimi nikawa nimepumzika kule kwangu, ikatokea nikalala. Siku ya pili kama routine ya daily, Mr. Lee akaniamsha, "Abdul, let us go and work, man." Kaambia, "Okay, Mr. Lee, mashallah, alhamdulillah, today I wake up and I'm nice, man." Akaambia, "Okay, and you know today where we going?" Nikaambia, "I don't know." Anaambia, "We going Essex River, man, the place you don't want to be." Anaambia, "Unajua napo tunapokwenda?" Nikamwambia, "Sijui." Anaambia, "Tunaenda Elsies River, ni sehemu wewe hupendi kuwepo huko." Nikamwambia, "Okay." Basi Babu Seif tukaingia ndani ya gari, tukatoka zetu Rylands mpaka Elsies River kule dukani. Mashallah, alhamdulillah, tukaingia dukani tukafanya shughuli zetu za kila siku, manake duka Babu Seif liko vile vile kila siku. Mimi nikawa niko zangu store kule, nikafanya mambo yangu, nikawa navuta nimetulia.
Mtulia.
Basi Babu Seif siku hiyo mwenyewe Mungu sikuweza kuamini Mr. Lee anavyoniambia, "Abdul, don't involve with the gangs or group, you mustn't involve yourself." Babu Seif siku hiyo niko ndani ya duka na Mr. Lee mwenyewe yuko katika kiofisi chake. Katoka mwanamke na mwanaume ametoka mle mle dukani kwetu, mpaka vitu walivyonunua Babu Seif nakumbuka. Walinunua vikombe vya chai na sahani hizi, au sio eh? Na electric kettle, hii birika ya umeme, wakawa wametia ndani ya bucket vile. Sijui gari yao na sijui ilikuwa iko wapi, lakini nahisi kama walikuwa na gari.
Na gari.
Wameingia ndani mule wametafuta. Mwanaume yuko kama mwindi mweusi, lakini mwanamke alikuwa ni kaladi, ule kaladi mweupe mpaka kaingia ule wekundu.
Kana kuna kwenye albino.
Yani kaingia ule wekundu ule kaladi yani kaburu mwenyewe yani. Basi baada ya kununua vile vitu ndani, mimi ndani ya duka mimi nawaangalia tu, nimekaa zangu pembeni Kuingia store hapa nimekaa na kijistuli changu nimeweka. Nimeangalia wamezunguka dukani kama ninavyoangalia wateja wengine tu. Unaona Babu Sefu, ilikuwa kama mida ya saa 7 hivi kwenda saa 7.
Mm.
Basi wameingia ndani mule ndani wamenunua vitu vyao mpaka wakanunua mpaka kahawa na hii kakao hii ambayo watu wana hii kakao iliyochanganywa na chocolate packet kubwa kama hivi.
Mm.
Basi wamenunua ndani mule au wakaenda mpaka kwa kwenye tiling machine pale wakalipa hela kila kitu.
Kila kitu.
Basi Babu Sefu nakwambia Mungu yupo anaona. Kama ulikuwa haupo Mungu alikuwepo. Yaani ile wanatoa mguu pale dukani, wanateremka kidato cha chini ili waende kwenye barabara, pavement ya barabara, waingie barabara pale pale kwenye kidato Babu Sefu.
Barabarani. Kwenye ngazi yani.
Kila mtu alipewa risasi tatu za kichwa, mtu na mkewe, pale pale nje ya duka letu.
Pale pale
Kwanza vile zilivyolia tu pe, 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 pe. Mr. Lee alitoka kule dukani kule, pe, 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 anakuja ananikuta mimi nimekaa kwenye kiti
nje.
ndani ya duka, nimekaa kwenye kiti ile sehemu yangu ya kwenda store.
Mm. Mm.
Basi unaambua yule mwanamke alikuwa kwenye tiling machine, alichokifanya alitoka pale mwanamke wa kikaladi akaenda kwenye duka akaisukuma ile milango ikafunga ile milango. Watu waliobaki ndani wote wakawa wamebaki ndani, watu wanaangalia nje, wanaangalia nje.
Ndani.
Mimi sikuinuka pale kwenye kiti, nimekaa pale pale kwenye kiti kwa sababu Mr. Lee keshaniambia yani nisipende kufuata chochote ninachokiona, lakini yeye siku hiyo alitoka ndani akaenda mpaka kwenye dirisha chungulia nje. Mr. Lee anauliza hawa they come from, they get out in the shop. Namwambia yes, they was inside now. Few minutes they was buy the stuff inside the shop. Wamepigwa risasi Babu Sefu, au sio bwana? Pa, pa. Mi mpaka natoka pale kwenye kiti sasa, watu wamejazana katika kioo kule wanaangalia nje. Mi natoka pale naenda pale kwenye mlango namwangalia hivi, yaani yule mwanamke ndo anamalizi anatingisha miguu, lakini mwanamme kadondokea uso hivi
Namalizia kupata roho. Mm.
mpaka kumetulia kimya, ndo tuwafungua mlango sasa. Watu wale mle ndani bwana, open the door, open the door, we want to go. Ndo tunafungua ile milango Babu Sefu, wale watu wanatoka na mimi ndo natoka na Mr.
Natoka.
Lee naenda kuangalia vikombe vile vimevunjika pale pale yani. Nimekaa nimeangalia mpaka Mr. Lee ananishika bega, get inside Abdul. Naingia ndani mara dakika hiyo ya polisi wamekuja fanya mambo yao pale, funika, sisi tuko ndani dukani. Mr. Lee anambia Abdul, you know what is happening like that? We don't know them, but there are people they know them. If you see somebody get shooting, you must know he involved in a criminal things. Yaani ukimwona mtu anapigwa risasi, anajiingiza katika mambo
Sio mazuri yani.
sio mazuri, anajiingiza na yumo.
Ndio maana kwa mtegea yani.
Yaani walikuwa wanawatafuta yani ule mke na mume. Akanambia Abdul, you can see what is happening. This is Elsies River. That's why Abdul, you don't want to come in Elsies River. Naambia no, Mr. Lee. Anaambia yes, Abdul. Even me now I'm thinking why I'm going to rent the shop in Elsies River. Yani yeye mwenyewe pia ananiambia mimi sasa hivi pia nafikiri kwa nini nimekuja kukodisha duka huku Elsies River.
Nafikiri.
Nikamwambia Mr. Lee, don't mind about that.
Mm.
Karudi ndani Babu Sefu, nimekaa ndani nimetulia kimya.
Mm.
Naona da, hii kweli South Africa.
Mm. South Africa.
Hii ndo South Africa ilivyo, yeah. Basi Babu Sefu tukafanya kazi ile, tukafanya kazi mpaka jioni.
Mm.
Mr. Lee ananiambia Abdul, let's go at home. Basi Babu Sefu natoka pale dukani nikipaangalia pale chini, au sio eh?
Mm.
Pale chini Damu kibao. Alafu jue kaburu ana tabia ya kuchora vile mtu alivyoangu.
Alivyoanguka kwa rangi
Anachora ile kwa rangi. Kapangalia na mistari, anaambia Abdul, did you see it? That's why I told you you mustn't go that house there. Anaambia ndio maana nakwambia usende katika ile nyumba yule rafiki yako usiende, kwa sababu kuna vitu kama hivi unapokwenda kuna watu wanakuwa wanakuangalia, lakini wewe huwajui.
nyumba
Ndio maana mimi kwa akili yangu nikikwambia Abdul, you mustn't go in that house even once. If you already going, that must be end. Anaambia ndo vitu kama hivi, pengine hata hawa pia hawajui nini kimetokea, lakini wanajichanganya na watu fulani ambao wanafanya matukio.
na tukio.
Sasa hawa yanawarudia. Kwa sababu Sefu mkina zangu mpaka home mistari da, kasema hii kweli, hii kweli South Africa Babu Sefu. Hiyo ilikuwa Jumatatu hiyo.
Mm.
Basi Jumanne
Sawa. Mm.
tukatoka tena nyumbani na kuja zetu kazini. Basi tukaenda zetu mpaka Blue Down kule petrol station ile.
Mm. Mm.
Kapiga kazi Babu Sefu, nikapiga kazi mpaka jioni, Mungu akajalia shwari, hakuna tatizo.
Mm. Tatizo.
Tukarudi zetu home. Kurudi home mimi baada ya kurudi pale nyumbani siku hiyo Jumanne hiyo, Jumatano nilikuwa sina ngada Babu Sefu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema nini, ngoja nende zangu wapi? Gugu letu, nikaangalia ngada.
Mm.
Kwa sababu pale Tambo Square washaniuzia ngada alafu ikawa mbovu.
Mm. Mbovu.
Nikasema ngoja nende zangu gugu letu. Nikatoka mpaka NY19 kule.
Mm.
Kwenda kule nakuta ngada hakuna ngada.
Hakuna.
Sasa mle NY19 kulikuwa na mteja naye mwingine, au sio bwana, mtoto wa hapa hapa Temeke alikuwa anaitwa Teacher.
Mm.
Umeona bwana, sasa kuingia mle ndani nauliza wale wajomba kina Gabu, wanaambia bwana unga si hatuna bwana. Alafu sasa hivi nasikia ikepu unga huu hauonekani. Unga mgumu ule mbaya kupatikana si. Mara dakika kadhaa kaja Ngulego kule kule NY19. Kuja kaingia ndani. Uko na lo ubraza amani uko na ngapa ma. Ambia yuko kakaangu kumbe yupo hapa bwana. Nikamwambia na Ngulego uyafuna ndoni ngapa ma. Anambia mina man na rosto man yafuna kuchaya unga man nikabuye ngapa nitengisa. Naambia mimi mwenyewe na rosto nimekuja hapa nataka kuvuta unga. Kwa hiyo nimekuja hapa ninunue unga. Naambia nix ngapa man. Yaani na hapa hakuna kitu.
Hamna kitu.
Sasa yuko yeye Ngulego, yuko teacher, niko mimi.
Mm.
Tumekaa tu discuss wapi tutapata unga. Bwana wapi tutapata unga? Kila akili zinapotutuma hatuelewi Babu Sefu. Da, pale pale mshika yule yule teacher yule akanambia bwana Manikadiole, twenzetu wapi? Twenzetu Esroni.
Mm.
Tukifika Esroni tutakwenda Bumakiri. Pale pale Esroni kuna kitongoji chengine kinaitwa Bumakiri. Pia kuna wabongo hapo wanakaa na hiyo nyumba yenyewe pia ya makaladi. Twenzetu Bumakiri tukwenda kupata unga. Twenzetu Bumakiri. Lakini kwanza tuanzeni kwa Langa. Kwa Langa kwa watu weusi. Basi unaambiwa tukapanda aisi kule kule gugu letu.
Mm.
Ile aisi ikatupitisha mpaka kwa Langa.
Mm.
Ikatushusha pale kwa Langa rank, taxi rank pale. Shuka tuko mimi, teacher na yule Ngulego yule. Sasa kutoka hapo taxi rank mpaka nije mitaa ya Hubusana, manake mtaa unaokwenda sisi kuchukua unga kuna mtaa unaitwa Hubusana. Unapita police station unakuja karibia unafuata kanisa Katoliki. Unaitwa Hubusana Street. Kuna mshikaji mmoja kule alikuwa anaitwa Nyange. Anakaa huko.
Mm.
Kaoa kwenye nyumba kazaa watoto. Basi tumetoka huko tunapita vimtaa, tupita vimtaa. Mimi niko na ule teacher yule, au sio eh?
Mm.
Afu Ngulego Yuko nyuma yetu, si tuko mbele, tumeshika kasi. Ngulego naye yuko nyuma yetu anatufuata sisi. Sasa si hatuangalie nyuma, si tumekaza, tuko barabara kubwa hiyo, tumeshapita kituo cha polisi, tunakwenda zetu. Mara ule Ngulego namsikia anambia, wewe na ukadiole man, uko lani man, balega mda kwetu balega. Hao babantu banifuna mina man, banifuna kuntubula man, balegaeni nina man. Anatuambia nyie kimbieni, hao watu mtaka kunipiga mimi risasi, kimbieni.
Mm.
Babu Sefu sikwambii, unaambia
Mm.
kaanza kutoka mbio sasa na teacher.
Mm.
Sasa vile tunapotoka mbio, naye Ngulego yuko nyuma, naye anatufukuza.
Noti? Nyuma. Mm.
Hichi kimkono chake hakina nguvu, lakini anakimbia kama kawaida.
Kama kawaida.
Balegeni man, balega. Unaambia toka mbio. Babu Sefu dakika kadhaa, yani same distance, yani kama nitachukulia hapa labda mpaka pale kwenye chuo cha watoto wako pale.
Kilomita kama moja, kilomita 2.
Yani kutoka pale utamkolea mpaka kama pale chuoni pale.
Kilomita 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 1.25 mpaka pale.
Kama pale basi unaambiwa tukawa tunakimbia, lakini barabara ni alafu ina mitaa sasa imetokeza huku imeunganika kwenye ile barabara.
Ya lami.
Twenda mbio Babu Sefu, Ngulego yule naye anakuja mbio, unaambiwa mbio. Mara tusikia huku nyuma Ngulego hatumuoni, au sio? Tuko peke yetu sasa. Mimi sasa nikamzidi mbio yule teacher. Mara nasikia basi Babu Sefu nilikwenda mbio. Sasa kuna sehemu kabla sijafika kule, kuna sehemu kuna transformer. Hizi transformer za umeme hizi ziko kama tatu zimewekwa sehemu moja, alafu zimezungushiwa senyenge, uzio ule.
Moja. Bati yani uzio yani. Eh.
Unaelewa Babu Sefu? Sasa katika ile nilipokuja mbio nasikia zinalia pe, pe, pe.
Eh.
Alafu watu wa karibu naambia Babu Sefu ile senyenge ile nilishika na mikono ile nikaingia ndani ya zile transformer Babu Sefu. Unaona transformer zilivyokaa zile Babu Sefu,
Eh.